Kuna taarifa mpya za siri ambazo zimeibuka ambazo zinadai kwamba Zuchu hajajifungua, yani kwamba vile vyote au yote ambayo yaliyotokea zilikuwa ni moja kati ya tekniki ambazo zilizotokea kusudi tu kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa tofauti. Na hizi taarifa bana, aliyezitoa ni moja kati ya watu ambao ni makini sana, na kabla hajazitoa alipata nafasi ya kuweza kumpigia simu Zuchu mwenyewe, na hizo taarifa nimekusogezea hapa, utapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza kiundani zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata taarifa nyingi kabisa. Kifupi ni jambo ambalo kwa upande wako unaweza ukaniona ukanishangaa tu kwamba imekuwaje kwaje, kwamba yote yaliyotokea, tekniki zote zilizotokea, inakuwaje kwaje kwamba hiki kitu kinatokea, kwamba yani from nowhere kwamba Zuchu hajajifungua. Tunaaminije yani hajajifungua? Na wakati tulipata nafasi ya kumuona, in short hakuna mtu aliyepata nafasi ya kuweza kumuona mtoto alikuwa amefunikwa, labda hatujui kwa wale waliohudhuria, lakini tumeweza kupewa taarifa hapa mpya na mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana ameweza kutujuza taarifa kile kinachoendelea, na mimi nimeona ni vyema niweze kukusogezea hapa. Kitu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nitakuwa nikikuletea taarifa nyingi sana ambazo ni moto moto, lakini pia baadaye nitakuomba uweze kunijuza na kudondoshia maoni yako hapo chini kwa upande wako kwamba je, kitu hiki ni ipi, au kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona hasa kiko sawa, au binafsi kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiongelea. Basi nikusina nikualike moja kwa moja, bonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment.
Na maswali mengi sana kwa Zuchu. Nampigia Zuchu aniambie. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani?
Yaani Zuchu ndo Diamond kakuacha kabisa. Wewe hivyo ninavyokuambia, simu hakuna, message hakuna, na point of correction tulisema hapa kwamba Zuchu amejifungua. Jamani, Zuchu hajajifungua. Hivi ninavyowaambia, Ijumaa kuna baby shower yake. Unaambiwa mwandalizi mkuu wa hiyo baby shower ni Shamira Mshangama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanyie wepesi shughuli yao iwe shughuli ya mtedede. Na unaambiwa Nasibu hajajigusa hata kwa shilingi 1,000 kwenye hiyo shughuli. Labda Mwenyezi Mungu alete pepo zake aheri, wamuingie bwana Nasibu aende shughulini, lakini mpaka sasa bila bila. Wanaonileta hapa ni Mawenzi Cosmetics, wanapatikana Kariakoo. Ehe, wao ndio wadhamini wangu wanaonitoa huko nilikokuwa nimekaa na kunileta hapa kwenye Mambo kwa Ushahidi. Pia shukran kwa Queen of Sheba. Jamani, saluni mpya itakuwa inapatikana Kigamboni, inazinduliwa very very soon. Haya ndio Mambo kwa Ushahidi.